Na hapa ni madarasa mawili yaliyojengwa na rika la kabila hili la Wasonjo, rika liitwalo Ndaraboshi. Sasa vijana hawa wamejenga madarasa haya mawili na wamepaua katika michango yao, ambapo fedha zilipobaki hapa waliamua waanze kujenga tena madarasa mengine mawili yawe jumla manne. Kwa hiyo fedha zile zilizobaki hapa wamekuja kujenga msingi huu ili jumla yawe madarasa manne, na hapa waweze kuanzisha shule mpya itakayopunguza msongamano wa wanafunzi waliojaa kwenye shule ya msingi Sale. Nichukue fursa hii niwapongeze viongozi wa chama na serikali wa eneo hili, niwapongeze viongozi wa marika, wanamije na hawa viongozi wa Ndaraboshi kwa kazi kubwa wanaoifanya ya kuleta maendeleo ndani ya wilaya hii na katika kata hii. Na ninawapongeza wananchi wote kwa namna ambavyo wameitikia mwito wa serikali wa kujiletea maendeleo yao wenyewe. Lakini niendelee. Lakini pia vijana hawa rika hili wamejenga pia nyumba ya mwalimu pale kama inavyoonekana 2 in 1, ambayo shule hii ikikamilika walimu watakuwa tayari wana mahali pa kuishi. Kwa hiyo jambo zuri pia lingine walilofanya, wanajenga, wana makusudio ya kufungua shule mpya. Kwa hiyo wanajenga madarasa, lakini wakati huo huo wamejali walimu watakaa wapi, wamekwisha andaa tayari makazi ya walimu 2 in 1. Ninawapongeza sana.
Hii shule ni ya vijana, na hii shule ya vijana ndio vijana ndio wamejichangia wenyewe na wamekuja mpaka hapa sasa hivi tuliko, na tunapoangalia hapa ni shule ya vijana, na vijana hawa ndio waliojiamulia wenyewe kujenga shule hii, na mpaka leo hii wameshamaliza kujenga madarasa mawili, na hili sasa hivi hii hapa kwenye msingi ndio sasa hivi bado unaendelea, na 2 in 1 pale ipo, na mpaka sasa hivi wanajenga ili mwaka kesho watoto waweze kuhamia hapa na kuweza kusomea hapa. Kwa hiyo mimi cha mwisho kwanza namshukuru sana tena, narudia namshukuru tena mkurugenzi kuja kuweza kutembelea na kuja kuona mwamko wetu.
Kwa mfano shule unayoiona hapa ni shule waliojenga vijana wanaitwa Ndarabosho wenyewe kwa hiari yao, baada ya kuona kwamba tuna changamoto ya madarasa kule na shule imejaa, wamejenga madarasa mawili na ofisi katikati. Hapa kuna msingi huko hapa wa madarasa mawili, pale kuna nyumba ya walimu 2 in 1. Lakini pia tuna sekondari yetu ya shule yetu ya sekondari pale, na yenyewe kulikuwa na changamoto za mabweni na madarasa, lakini serikali imetupatia milioni 100 mwaka jana, 155, milioni 5 na laki tano kwa ajili ya vyoo vya nje vya wanafunzi, milioni 150 kwa ajili ya madarasa mabweni mawili makubwa yanaweza kuchukua wanafunzi 80 kila mmoja. Kwa hiyo baada ya muda tutapata changamoto itakuwa imeisha. Lakini bado serikali haikuchelea kutupatia shilingi milioni 50 kwa ajili ya kumaliza uhaba wa madarasa manne. Kulikuwa na mkwamo kidogo uliokuwepo wa sintofahamu, lakini basi baadaye mkurugenzi amechukua nafasi siku ya Ijumaa, amekuja kuongea na serikali ya kijiji, amekuja pia siku ya Jumapili mchana ameongea na wananchi kwenye mkutano wa hadhara. Wananchi wamezungumza mambo yao, kero zao zimekuwa zimeweza kusimaliza. Baadaye viongozi wa Majika na Benamiji wamekaa pamoja usiku na vikao vyao wakapatana, asubuhi wakapiga yowe, ule mkwamo ukao umeisha. Kwa hiyo basi baadaye leo tumekutana hapa pia sekondari kufanya kikao na wale viongozi wa mila na Wenamije na mkurugenzi na watu wake wa kutoka serikalini. Swala zima limesha kubalika kule kuchanga kila mmoja shilingi 16,000 kwa ajili ya ujenzi huo, na kwa kuwa mwitikio huo umepatikana, jamii sasa inachanga haraka na kamati imeundwa. Kwa hiyo kuanzia kesho vijana wadogo hawa Morani watafanya shughuli za kuchimba msingi, kuleta mawe na kuleta mchanga.
Ili tuweze kuharakisha huo ujenzi uweze kuenda kufika mahali pazuri.
Kutokana na mbanano wa shule ya msingi ambao mpaka sasa hii ni kata lakini ina shule ya msingi moja. Sisi kama vijana ambao tulikuwa madarakani kwa wakati wetu sasa, tukaona kwamba ili na sisi tuache alama kama nyayo, ili baadaye tukumbukwe na kijiji chetu kama watu walioacha alama. Tuliona tujengee kijiji, tuongeze shule ya msingi kwa sababu tuliona kuna uhaba na mbanano wa wanafunzi. Tumefika hatua ya kumaliza madarasa manne, shule na nyumba ya walimu na ofisi. Tunategemea mchango tayari tunaendelea na mchango. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tuna mchango wa 50,000 50,000. Tunategemea mpaka mwezi wa 8 tunaweza tukawa tumefika hatua ya kumalizia.
Anyway, mimi nashukuru ujio wa Mheshimiwa Mkurugenzi kwa sababu zoezi la ujenzi wa madarasa manne hadi hatua ya lenta hapa kijijini kidogo ulipata mkwaruzo na jamii inaonekana kwamba ilitaka kuzuia juu ya ujenzi huo. Lakini kwa ujio wa Mheshimiwa Mkurugenzi kiukweli ameleta baraka kubwa, na baada ya kukutana na wale viongozi wa jadi pamoja na serikali ya kijiji, sasa wameazimia watajenga na wameahidi ndani ya muda mfupi madarasa hayo yatakuwa katika hatua ya lenta tayari kwa ajili ya umaliziaji.